NAMWANDAMA Bwana kwa alilonena, njia yangu ning'azia, nikimridhisha atanidumisha, tamini nitii pia. Amini,
Amini utii, njia pweke ni ya furaha kwa Yesu. Amini ukati.
Amini,
Amini utii, njia pweke ni ya furaha kwa Yesu. Amini ukati.
Giza sina kwangu wala hata wingu, yeye mara huviondoa. Woga, wasiwasi, sononeko basi, uamini nitii. Amini,
Amini utii, njia pweke ni ya furaha kwa Yesu. Amini ukati.
Amini,
Amini utii, njia pweke ni ya furaha kwa Yesu. Amini ukati.
Masumbuko yote, sikitiko lote, kwa mapenzi hunilipia, badala dhiki, vivyo hubariki, tamini nitii. Amini,
Amini utii, njia pweke ni ya furaha kwa Yesu. Amini ukati.
Amini, Amini
Amini utii, njia pweke ni ya furaha kwa Yesu. Amini ukati.
Amini,
Amini utii, njia pweke ni ya furaha kwa Yesu. Amini ukati.
Amini,
Amini utii, njia pweke ni ya furaha kwa Yesu. Amini ukati.
Mimi sitajua raha sawa sawa, ila Amini niti, amini,
Amini utii, njia pweke ni ya furaha kwa Yesu. Amini upati.
Amini, amini,
Amini utii, njia pweke ni ya furaha kwa Yesu. Amini upati.
Amini,
Amini utii, njia pweke ni ya furaha kwa Yesu. Amini upati.
Nitamfurahia na kumtumaini majumbani na njia njia, agizo natenda, nikitumwa wenda, uamini nitii. Amini,
Amini utii, njia pweke ni ya furaha kwa Yesu. Amini upati.
Amini, amini,
Amini utii, njia pweke ni ya furaha kwa Yesu. Amini upati.
Amini, amini,
Amini utii, njia pweke ni ya furaha kwa Yesu. Amini upati.
Amini, amini,
Amini utii, njia pweke ni ya furaha kwa Yesu. Amini upati.
Imba amini, amini,
Amini utii, njia pweke ni ya furaha kwa Yesu. Amini upati.
Imba amini, amini,
Amini utii, njia pweke ni ya furaha kwa Yesu. Amini upati.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi tumeimba nyimbo hizo za tenzi kuandaa mioyo yetu kwa ajili ya kumtukuza Mungu wa mama mwanzilishi. Basi tukaweze kujumuika pamoja katika kumwimbia Mungu, kumshukuru kwa Jumapili njema ambayo ametupatia. Tukaweze kumchezea, kumtukuza. Mvua ametupatia, uzima ametupatia, tuna amani, tumepewa nafasi hii ya kuja mbele zake kulisikiliza neno lake. Haleluya.
Haleluya.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Imba.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Sema.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Mimi nimempata asiyebadilika, huyu Yesu hawezi badilika. Imba.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Mimi nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Sema.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu Kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. NIMEMPATA ASIYEBADILIKA, huyu Yesu hawezi badilika. Imba.
NIMEMPATA ASIYEBADILIKA, Yesu hawezi badilika.
Ndugu zako wanaweza badilika, lakini Yesu huyu hawezi badilika. Imba.
NIMEMPATA ASIYEBADILIKA, Yesu hawezi badilika.
Bwana Yesu Hata marafiki wanaweza badilika, lakini Yesu yeye hawezi badilika. Imba.
NIMEMPATA ASIYEBADILIKA, Yesu hawezi badilika.
Yesu hawezi badilika.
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 Hawezi badilika.
Ukimpata hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Baba hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Yesu hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Yesu hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Baba hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Baba hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Yeye hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Chezea Yesu, cheza. Chezea Yesu, cheza. Chezea Yesu, cheza. Chezea Yesu, cheza. Rukia Yesu, ruka. Rukia Yesu, ruka. Rukia Yesu, ruka. Rukia Yesu, ruka. Wapi nuru ya Yesu? Baba hawezi badilika. Hawezi badilika. Hawezi badilika. Baba hawezi badilika. Yesu hawezi badilika. Yesu hawezi badilika. Yesu hawezi badilika. Yesu hawezi badilika. Baba hawezi badilika. Baba hawezi badilika. Baba hawezi badilika. Hey, lift Jesus higher. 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 Higher, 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 higher. Lift Jesus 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 higher. Higher, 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 higher. Higher, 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 higher. Come on, praise Jesus, praise Jesus, praise Jesus. Yes.
Lingine ambalo ndio limenasa dunia hii.
Then again, that has trapped the entire world.
Watu wanamkiri Yesu kuwa Bwana,
People are there confessing Jesus to be the Lord,
lakini wamejawa na kupenda dunia hii.
but they love the world.
Shetani ameeneza dunia
The devil has trapped the world,
ya digital hii, dunia ya leo.
this present digital world.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona watu wameimba, wamemkiri Yesu, lakini wakienda njiani na manyumbani, yale wanayoshinda nayo si ya Yesu, ni ya dunia hii, mabovu ya dunia hii,
You see people have sung, they've confessed Jesus, but when you go on the way and at homes, what they stay is not that of Jesus. It's of this world, the evil of this world,
anasa.
pleasures,
Hata hawaziendei kwa matendo, lakini mioyo yao imejaa uzuri wa ya dunia hii.
but their hearts are full of the beauty of this world.
Utaona hata wazee wanachelewa kwenda kulala,
You see, even the old people are late to go to sleep.
watoto wanaenda kulala na mama, yeye anabaki pale sitting room pale, ana vipindi vyake vya saa 5, saa 6 vya watu wako uchi uchi na wameinama kama ambao wanalima kwekwe.
The children go to sleep with their mother. He remains at the sitting room. He has his own programs. Maybe at 11, midnight, people are naked, that is, and bending as if they are weeding.
Amen.
Amen.
Ndio furaha yake hiyo.
That is his joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wamama wanashangaa, na huyu mzee ametoka nje au yuko hapo, yuko hapo anakoa tu.
But the wives are surprised. This old, has he gone out or in the sitting room?
Endeni mkalale.
Go and sleep.
Yuko kweli anapenda Mungu, anaamini Yesu anaweza kuokoa, lakini mbona nikimwita haje akaniokoa?
He's truly there. He loves God. He believes Jesus is able to save. But when I call him, he doesn't come to save me.
Maana moyo wako unapenda dunia, una uzuri wa dunia hii, anasa dunia hii.
Because your heart loves the world. It's possessed of the beauty of the world, the pleasures of this world.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana huyu shetani hawekwi chini ya miguu yako.
That's why the devil is not set under your feet.
Hizi simu hizi na maruninga haya ni mazuri kweli, lakini yamenasa ulimwengu.
These phones and the televisions, they are truly very good, but they've trapped the world.
Si mapasita, si mabishopu.
No the preachers, no the bishops.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio utaona mbona kuhubiri kwangu na maombi yangu hayana uwezo juu ya shetani.
That's why you see why my preaching and my prayers have no power upon the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana umejaa ndani ya moyo wako, yaliyojaza moyo wako ni ya ulimwengu huu, si ya Kristo Yesu.
Because in your heart, what has filled your heart is of this world, not of Christ Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Ondokeni mkalale.
Go away and sleep.
Lakini kuanzia saa 4 kuendelea kuna vipindi.
But from 10 onward, there are programs.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona ni remote tu.
You're seeing, operating the remote.
Haleluya!
Hallelujah.
Si vijana, si wasichana, si wamama.
Not youth, not boys and girls, not mothers.
Ndio utaona mbona namkiri Yesu, hata moyoni nimemwamini, lakini mbona shetani ana uwezo?
That's why you see, why do I confess Jesus? In fact, I believe in my heart. But why has the devil has the power?
Mbona hata kichwa kikija kinauma, uwezo wa kuamini kupona sina.
Why? I don't believe in healing.
Haleluya!
Hallelujah.
Na tulipewa mamlaka na Bwana Yesu tuombe lolote kwa jina lako.
And we are given the authority by the Lord Jesus. We ask anything in his name.
Ukisoma Yohana
When you read John 14:13, it says,
14:13 anasema mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
when you ask anything in my name, I'll do that. The Father to be glorified in the Son.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee waraka wa Yohana wa kwanza 2:15 uteremke hapo chini.
First episode of John
Anasema msiipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia hii, maana mkiipenda dunia kumpenda Mungu hakumo.
2:15 downwards. He said, don't love the world or even the affairs of the world. Because should you love the world, loving God is absent in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumpenda Mungu hakumo.
Loving God is not there.
Msiipende dunia wala mambo yaliyo ndani yake, anasa, zinaa, ugomvi, chuki, kutosamehe.
Don't love the world or the things present in the world. Pleasures, adultery, hatred, not forgiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Msipende dunia, mpende haki, muwe na hekima katika mema.
Don't love the world. Love righteousness. You should be wise and good.
Haleluya.
Hallelujah.
Dunia ya leo si vijana
The world present, not the youth,
wamenaswa na shetani.
they've been trapped by the devil.
Tunashangaa, nilianza vizuri, nikaona imani yangu yafanya kazi, nikimuita Mungu anasikia.
So you're surprised. We commenced very well. And saw your faith working. When I call upon God, He hears me.
Leo imekuwa wimbo, imekuwa hadithi.
Today it's a song. Now it's a narrative.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule kuomba na kusikiwa imekuwa hadithi.
Praying and being heard is a narrative.
Na Yesu ni yule jana, leo na milele na milele.
And Jesus same yesterday and today and forever and forever.
Tusomee.
Read for us.
Anasema waraka wa Yohana wa kwanza 2:15, anasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, maana mkiipenda dunia kumpenda Mungu hakumo, na Mungu hafanyi kazi na watu kama hao.
He says, first episode John 2:15. He says, don't love the world, all present in the world. Because once you love the world, the love of God is not in you. And God will never work with such type of people.
Tusomee
Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
basi.
1 John 2:15. Love not the world, neither the things that are in the world. If any man loveth the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. And the world passeth away, and the lust thereof, but he that doeth the will of God abideth forever.
Haleluya!
Hallelujah.
Yaweza kuwa ulifikia kuwa unamkiri Yesu na kumwamini moyoni
Maybe you used to confess Jesus and believing in him in your heart,
na unajitenga na dunia, na ukaona ukiomba Mungu anasikia.
and you are separating yourself from the world, and you saw praying, God hearing you.
Dunia hata ikaja, dunia ni uchungu.
Even if the world comes, the world is bitterness.
Ukafikia mahali hata dada akakukosea, unajifunza kusamehe, unajifunza kuachilia, una hekima katika mema.
You go to a point, even if your wife wrongs you, you are learning to forgive. You are learning to pardon. You are wise in good.
Lakini leo ushangae, mbona yale niliyokuwa nikiomba na Mungu anafanya na hayafanyiki tena?
But today you are surprised. Why? Whatever I used to pray, God does, they no longer happen.
Na imani ninayo kwa Mungu kama ninavyokiri, haleluya, na dhambi zangu nakiri na kuacha.
And I still have faith in God. As I confess, hallelujah. And I confess and forsake my sins in your heart.
Je, moyoni mwako hamuna ya duniani?
Isn't there anything of the world?
Biblia inasema usipende dunia wala yaliyomo katika dunia.
The Bible says, don't love the world or whatever is present in the world.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ukiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo.
Because once you love the world, loving God is not in you.
Mimi tangu mwaka huo 76 mpaka leo, ati unaona naangalia sinema mbovu mbovu, hata simu yangu niko nayo, wasema mimi nimeokoka, hayo hayawezi kuniangusha.
From 1976, you find me looking at the dirty films, even my phone. You say, I'm saved. Now, this one can't drop me down.
Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 15 nafikiri 33 au na 2, anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
The Bible says in 1 Corinthians 15:33 or 32, he says, evil conversation spoils good conduct.
Hata kama unaamini mema, lakini washinda kwa mazungumzo mabaya ya anasa, ya zinaa, ya chuki, ya kudharau waume, ya kuchukia wake, yatajaa moyoni mwako.
Even if you believe in good things, but you stay in evil conversation of pleasures, of adultery, of hatred, of despising the husband and hating the wife.
Hayo ndio unashinda nayo hayo.
That's what you stay with.
La Mungu litang'oka.
That of God will be rooted away.
Kiroho cha mtu inategemea unashinda kwa mazingira gani.
Your spiritual nature, it depends on the environment you stay in.
Unashinda kwa mazingira gani?
In which environment you stay in.
Ndio kiroho chako roho yako inajaa maneno.
That's what your spirit is made of.
Amen.
Amen.
Na wewe unashinda kwa mazingira ya romantic, maneno ya uchi uchi,
And you stay in the environment of nakedness.
ndio unashinda kukwaruza kuyaangalia, wasema najifundisha dunia.
That's why you go swiping up. You say, I'm learning the world.
Uongo, dunia itakufundisha wewe.
That's a lie. The world will teach you.
Utaona ukilala ndio unayaota hayo hayo.
You see, whenever you sleep, you dream them.
Hata uone ile furaha ya nyumbani mwako hamna tena.
You see, when the joy at home is no longer there.
Sanamu hizo ndio unazoziona zile.
You see the idols.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hayo ndio yatajaa moyoni mwako, yale ya dunia yale yale.
This is full of, in your heart, that of the world.
Ushangae nina imani kwa Mungu.
You are suppressed. Truly I have faith in God.
Na nina imani kwa Mungu na kwa Yesu mwanawe, na nakutubu dhambi.
And I believe in God and Jesus' Son. And I repent sin.
Lakini mbona leo shetani amekuwa tatizo kwangu?
But why today the devil has become a trouble to me?
Hata nikimuita pale hasikii, hata nikimfukuza pale hasikii, hata nikimkemea pale hasikii.
When I call him there, he doesn't hear. When I chase him, he doesn't go away. When I rebuke him there, he doesn't go away.
Maana Yesu amekuwa kando na wewe, kwa sababu moyo wako umejaa ya duniani, si ya kuokoa, mizaa ya dunia hii,
Because Jesus is aside from you. Because your heart is full of the worldly lust. Not that to save, the scornfulness of the world, bitterness in this world.
uchungu wa dunia hii. Amen.
Amen.
Umejaa sanamu za dunia hii.
You are full of the idols of this world.
Haleluya.
Hallelujah.
Umejaa nondo za wanawake,
You are full of the lady stuff.
maana ndizo unaangalia kila siku.
Because that's what you see every day.
Maana wako duniani humu watu walikubali kupewa hata mamilioni, lakini wale wapigwe picha wameinama hivi, wamelala hivi, na picha hizo zikatiwa humu ndani ya mitandao humu,
Because people in this world, people agree to be given the millions, but to be photoed, to be bending this way, they are sleeping this way, and the photos were channeled in the internet.
na wakapewa mamilioni na walikubali.
And they are given millions. And they agreed to do that way.
Haleluya!
Hallelujah.
Yakatiwa hapa hapa hapa.
It's put in the internet.
Ndio Mungu anasema katika Kumbukumbu la Torati, nimekuwekea duniani baraka na laana, mauti na uzima.
That's what God says in Deuteronomy, I've set before you on earth blessings and the curse, life and death.
Chagua.
Choose.
Haleluya!
Hallelujah.
Chagua, chagua uzima kwa kutii Mungu, kwa kutembea katika sheria zake na kumwogopa yeye na kumtumikia yeye na kumtolea yeye zaka na dhabihu.
Choose. Choose life, obeying God, and walking in ordinances, and fearing Him, and serving Him, and offering to Him tithe and offerings.
Utakuwa na baraka za dunia hii hata usiwe na mahali pa kuweka.
We'll have the blessings on earth till you lack the place to keep them.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Wengine wamechagua kuifuata dunia hii, anasa, wasema sitendi.
Some have chosen to follow this world. Pleasures. You say, no, do it.
Hufanyi kweli.
When you truly don't commit it.
Dhambi si yale matendo, dhambi ni ule moyo.
Sin is not action. Sin is the attitude in the heart.
Bwana Yesu akasema, imeandikwa msizini, lakini atazamaye mwanamke kwa kumtamani.
The Lord Jesus said, it's written, don't commit adultery. But one who looks at the lady and covets
Ni kwa sinema kweli, lakini ukitazama huyu yuko uchi, ameinama hivi, hizi damu zako haziendi mbio hizi.
is truly a cinema. But when you look, this one is naked, it's bending this way, your blood doesn't it flow?
Umetazama, umetamani, umezini.
You've looked and coveted, you've seen that way.
Mungu atakusikiaje unaomba?
How will God hear you praying?
Atazamaye na kutamani ameshatenda.
One who looks and covets has already done it.
Wasema mimi na Roho Mtakatifu, haya hayaniangushi.
You say, I have the Holy Spirit, never drop me down.
Lakini ukitazama wale walikubali kupigwa picha, wameinama, wanalima kwekwe,
But when you look, those who agree to be photoed naked, that one's behind upon him because it's business.
aliye nyuma shauri yake, maana ni biashara. Wewe unatazama, ukitoka hapo unaoyaona usoni mwako na moyoni mwako ni ya kuokoka.
You are looking now. When you leave that place, whatever you see in your eyes and in your heart, is it of salvation?
Unapoenda kulala, si unatafakari haya?
What do you meditate then?
Utaomba Mungu gani akusikie?
Which God will you pray for him to hear you?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na umejaa duniani.
And you are full of the world.
Ndio maana shetani badala ya kuwa chini ya miguu yako ameachiliwa, yuko kichwani mwako.
That's why the devil, instead of being under your feet, he has been set free on your head.
Kama vile mainzi, mtu umebeba kitu cha kunuka, hata ukafanya hivi ni yanakufuata.
As a fly, when you're carrying something stinking, even if you throw it away, they are there following you.
Ndio hata ukamfukuza, anasema niende wapi?
That's it. Even if you chase him, where should I go?
Na wewe tulipatana, ukatazama na ukatamani sanamu ile, wewe ni wangu.
And we agreed, and you looked and coveted your mind.
Hata ukamwambia toka kwa jina la Yesu, niende wapi?
Even if you tell him, go in the name of Jesus, where should I go?
Haleluya!
Hallelujah.
Huna mamlaka tena juu yake, yeye ndiye ana mamlaka na wewe.
You don't have the authority upon him. He's the one with the authority upon you.
Wakati Bwana Yesu alitushindia akamseka chini ya miguu yetu, lakini anasema mpaka muwe na hekima katika mema, si mabaya.
At a time, the Lord Jesus overcame for us and set him under our feet. But he says, it's until you are wise in good, not evil.